Star TV habari.
Niliwahi zungumza na wewe kipindi fulani kwamba wananchi wamesema hivi, hawatakuwa tayari kutii kwa sababu tuliowachagua kwenda bungeni au walioteuliwa kwenda bungeni wanatengeneza sheria ambazo hawashirikishi wananchi wenye mamlaka. Bosi wa mkuu wa mkoa, bosi wa mkuu wa wilaya, bosi wa rais, bosi wa wabunge, bosi wa mwenyekiti, madiwani ni mwananchi. Nchi hii iko kwa mujibu wa sheria na mamlaka zote ziko chini ya wananchi. Huwezi ukatunga sheria yoyote, hata kwenye sheria ndogo zetu za bylaw kwenye halmashauri zikitengenezwa sheria zote zile ziwe za taka, lazima ziende kwa wananchi, walizie, wakubaliane kwamba hii sawa. Hii sheria ya uchaguzi wanaopitisha walileta lini kwa wananchi? Hapo wananchi wakasema hiki sawa. Haiwezi katungwa sheria kwenye ofisi ya waziri mkuu huko, alafu wakaipeleka bungeni, waitu watu walioko bungeni wakapitisha sheria za kuwalinda, wakasema ni sheria. Sasa sikiliza nikwambie, Magufuli pamoja na ubaya wake, yawezekana huyu aliyopo atakuwa ni mbaya kuliko Magufuli, kwa sababu nimeangalia sheria moja inasema wakati wa majumuisho hapatakiwi mwananchi kusogea yoyote. Kaka, unaona huu mzigo huu? Huu mzigo huu hapa, huu ni mzigo ambao umetutoa jasho na damu wakati tunatetea kupata makaratasi haya. Uchaguzi ambao unaita uchaguzi uliopita, ambao sisi tumeita ni uchafuzi, ulikuwa na sheria hizi hizi ambazo unasema leo, sheria ambazo mkurugenzi anakuambia siku moja kabla ulete majina ya mawakala yakiwa na picha za mawakala. Tumepeleka hizo barua, matokeo yake kwenye vituo tumekuta barua zimebanduliwa, inawekwa barua ya picha ya mwanamke, alafu kwenye jina la mwanaume ikiwekwa picha, unaenda mle, wakala akifika asubuhi anakamatwa, anakimbia, anaacha kituo. Sheria hizi ambazo wanazitunga wao huko na kuziweka kwa sasa, sidhani kama kuna mtu atawasikiliza. Lakini lipo tatizo lingine linalohusiana na swala la mita 100. Sheria hii iko pale pale. Ni Mtanzania yupi atakayepiga kura arudi mita 100 akawa na imani tena na Chama cha Mapinduzi na vyombo vyao vya dola? Mimi nikueleze, Mbeya vijijini, naomba Watanzania wasikilize. Mbeya vijijini kulikuwa na vituo 523. Nimegombea Komba kule, walinitangazia kule 24,000. Katika vituo 500 kwenye marekebisho ya sheria za uchaguzi walirekebisha kutoka kila kituo kuwa na wapiga kura 500 wakaweka 400. Kwa hiyo ukizidisha vituo 523 mara 400 ulikuwa unakuta wapiga kura wako 200,000 na kitu. Nikueleze ukweli kwamba hawa wapiga kura hawa Mbeya vijijini waliandikishwa lini? Magufuli anaondoka amefanya mambo ya ajabu. Kulikuwa na majina ukiyatafuta kwenye nani huyapati. Mengine watu walikufa ndio wamejaa kwenye daftari lile. Daftari la mpiga kura la mwaka 2020 ukienda kulikagua leo, walio wengi ni marehemu na watu wengine ambao hawajulikani wako wapi walipiga kura.
Pengine mwenyekiti, nikukatisha hapo. Wakati mkiwa mnatambua kwamba kuna majina ya watu ambao hawapo kimsingi, ulikuwa uchaguzi umeshafanyika au bado uchaguzi hujafanyika?
Unapoletewa fomu, unapoletewa ile daftari, huwa wana tabia moja ya kuchelewesha. Kwanza hawakupi. Otherwise chama kifight kutafuta orodha ya vitabu na kupata hicho kitabu ili kuwaleta kwenye maeneo husika. Hawatoi hawa kwa sababu wanajua mtagundua. Wanakuja kuleta wakati tayari mmefika kwenye hatua ya mwisho kabisa.
Ndio unakuta anasema vyama vya siasa vije vichukue orodha, unakuta wamebandika tu.
Naam, lakini huo vinabandikwa kwa siku kadhaa ili watu waweze kuangalia jina lake liko wapi, ili siku ya kupiga kura aweze kwenda kupiga kura. Pengine hamkufanya utafiti kuweza kufuatilia kuona sasa huenda majina yaliyopo hapa si ya watu husika.
Na ndiyo changamoto kubwa ambayo tunaipata sasa. Tufanye marekebisho kwenye sheria, kwenye sheria hii, hasa kwenye swala la tume ya uchaguzi. Tunaposema tuifanyie marekebisho ni pamoja na hayo. Tumebaini matatizo makubwa. Sio, umeelewa? Yaani wewe unasoma hapa unakuta maeneo mengine. Sasa ni watu ambao sio kwamba hawana kumbukumbu, hawajui. Wanafanya kwa makusudi. Wanafanya kwa makusudi kupoteza haki za watu, kudhulumu, kunyang'anya. Na ndio maana nakwambia hawa watu hawa uchaguzi ujao, hawa uchaguzi ujao. Na hii mimi nafikiri kama wametengeneza sheria za kutaka kutufunga tusiseme ili watufunge mdomo. Lazima tuseme.
Pengine hapo pia niingilie hapo mazungumzo yako. Tunajua wanapopeleka majina, hiyo nimeliona pia, hata mimi nilishuhudia kwamba mtu yupo kituo A lakini jina lake linasoma kituo kingine ambako hayupo, na pengine watu wamekuwa wakifuatilia hapa na pale kwenda kutazama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanaopelekwa huko ni wapiga kura wa chama chenu tu au wa vyama vyote ambavyo vinashiriki kwenye uchaguzi ambao wanakutana na hiyo changamoto?
Siku ya kupiga kura, Bwana Komba, hujui ni nani anakupigia kura. Kwa sababu sisi tunaamini wanachadema ni kura zetu. Kwa kura ambazo naweza kuomba ni za Chama cha Mapinduzi, TLP, NCCR, lakini pamoja na wale wasiokuwa na chama. Mimi natetea majina haya yaliyotoka kwenye kata hii, kwenye kijiji hiki, kwenye kata hii, unaenda unapeleka kwenye kata nyingine, ili huyu wakati kituo chako kupigia kura kiko Ulenje, hakiko kata Tembela. Mimi ndio ninacholalamika bila kujali kura ni ya nani. Lakini wao wanafanya hivyo kwa malengo, kwa sababu wanajua majina yanayohama. Ukikuta wanalalamika, unakuta asilimia kubwa anaweza sioni jina ni mwana Chadema, ni mwana upinzani, mwana CCM kimya. Si umeelewa? Sio kwamba hatujuani. Sasa huu mchezo anaufanya kwa sasa, labda nikwambie kitu kimoja. Hivyo wewe unafikiri hawa wameshindwa kumalizia zoezi la NIDA kwamba kila Mtanzania awe na kitambulisho chake? Wanaogopa kwa sababu wameiona Zambia ilivyo. Wanataka kutumia daftari kuandika kwenye makaratasi majina ya kupiga kura ili wao wanachakachua. Saa hizi tumekaa hapa mpaka dakika hii daftari halijaanza bado. Hawajaanza daftari la kudumu la mpiga kura kwenye serikali za mitaa. Wametulia, wanataka waje wasitukize. Na hili lazima tupige kelele ili daftari lianze kutembea, kwa sababu tunataka watoto wa miaka 18 saizi, 17 saizi waweze kujiandaa, kwa sababu mwaka kesho tayari ana 18 sifa kupiga kura kutafuta mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji. Lakini tunataka pia hawa ambao wana 16 saizi, 17 wanatakiwa wajiandae kwa uchaguzi ujao. Kwa nini hii elimu wameificha? Hawataki. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba tume ya uchaguzi ina mambo matatu, jiandae. Wamejifungia, wameleta sheria zao, ni za kwao. Hakuna Mtanzania atakayekaa mita 100 kwa sasa. Hakuna Mtanzania atakayekubaliana na ujinga eti mimi leo hii nimepeleka majina yangu ya wanaosimamia kura, alafu unakwenda mle ndani unasema nikupe barua za utambulisho wa mawakala. Mwisho wa siku unaenda kule ndani unabadilisha. Hapana, tutarudi kipindi cha nyuma cha Kikwete. Tutahakikisha siku anaingia kwenye kituo ndiye anapeleka barua yake ameshika mkononi. Mkurugenzi huyu ambaye vijijini huyu amefanya uhuni sana, anaitwa Sikatemba. Nilimwambia hiki unachokifanya Watanzania watalia machozi, mtakuja ufe, kwa sababu unachokifanya sicho Watanzania wana Mbeya vijijini walichoamua. Na ndio maana nikasema angalia mzigo huu nimetunza. Nina dokumenti zote za 2020 pamoja ambazo Njeza alikuja akaniwekea pingamizi, nikakaa wiki mbili akaanza kampeni. Pamoja na hayo, ninaamini Njeza nilimwacha kura nyingi sana, ila uwizi walionao, uporaji walionao. Nikwambie kitu ambacho nasema mpaka leo kwamba Mbeya vijijini hatujui tutapata lini ukombozi. Ni mambo kama yafuatayo. Uchaguzi wa 2020 Komba, Magufuli wakati hajafa alikuja hapa akawafukuza, akasema nyinyi ni idara zenu zote katika halmashauri, mkurugenzi na timu zako unafanya nini Mbeya mjini?
Nenda Mbeya vijijini. Wakahamia Inyala. Ikatangazwa Mbeya vijijini kwamba Inyala, kata Inyala ndio makao makuu. Sasa ngoja nikwambie, wakasema wakati wa uchaguzi wamefanya kila kitu, wako pale wanajenga, wamepima maeneo. Uchaguzi umefika, tunaendelea na uchaguzi. Wakasema uchaguzi huu huyu kijana anatoka kata Inyala, wataleta fujo. Wakasema tutahesabia matokeo Mbarizi, mji mdogo. Mimi nikasema hamna shida, twendeni huko. Nimemaliza hapo, tumeonyesha kwamba tutafanyia mahesabu, tutafanyia majumuisho yatafanyikia mji mdogo saa 8 siku ya kwenda kuhesabu kura. Wakahamisha wakapeleka Iwindi jeshini. Kwa hiyo gari za jeshi ndio zilikuwa zinabeba hizi dokumenti, masanduku yale kwenye vituo wanapeleka, wameweka kuhesabia kwenye kambi. Kwa hiyo wananchi hawakuweza kusogea kule jeshini kwa sababu wanajua wanajeshi watawasaidia. Haya, ili nikwambie ujue mbunge wako huyu ambaye vijijini unayemtetea sana huyu Njeza, juzi juzi na baraza lake la madiwani wamehamisha, wamefanya mapendekezo yao kuondoa pale walipopendekeza makao makuu ya wilaya. Sisi tunahangaika na Mbarizi ijitegemee ili iwe na huduma yake, kwamba uwe mji mdogo. Wao wametoa tena kule, wamepeleka Mbarizi kujenga ofisi ya wilaya kwamba itakuwa makao makuu ya wilaya Mbeya vijijini. Kwa hiyo hapo hapo tuombe mji mdogo, na hapo hapo kuwe na ofisi pia za halmashauri. Sasa unaangalia wanachokifanya, wamepeleka wapi hiyo ofisi? Wameenda kujenga Iwindi kule ambako kuna jeshi, ili waendelee kufanya mambo yao wanayofanya. Sasa haya nilikuwa nazungumza mfano tu. Kwa hiyo Tanzania nzima unaona namna gani sheria ambazo wameziweka hizi ambazo zinaendelea, lakini sisi tunasema, mimi nitaendelea kudai katiba, tutaendelea kudai mabadiliko ya tume ya uchaguzi. Wananchi wanatakiwa wahakikishe mawakala wao wapo kwenye vituo. Na sasa hivi hatutakubali vyama vya siasa, atazungumza hapa baadaye. Vyama vya siasa vinajitokezaga vya ajabu sana wakati wa uchaguzi. Mle ndani mnajaa mawakala. Mwananchi wamemwambia tukishapiga kura ondoka, kura yako inasimamiwa na wakala. Eti NLD sijui vyama gani viko mle ndani. Matokeo yake vyama vyote ni vibaraka vya CCM ambao unaona kabisa mle ndani. Mawakala wetu akitoka anasema yani mle wale vyama vingine wote walikuwa wananishambulia mimi. Wameungana na msimamizi wa uchaguzi kufanya uchakatuaji. Sasa uchaguzi ujao tunasema hivi, kama Mungu atatusaidia tutaingia kwenye uchaguzi kama alivyosema katibu mkuu kwamba tunashiriki uchaguzi bila tutaingia kwenye uchaguzi tukiwa hivi hivi. Jambo la msingi ni wananchi, kura zitapigwa na wananchi watakaa madirishani, kura zitahesabiwa moja baada ya nyingine. Na mimi niwaambie kama hawajui, duniani kote, kama wakati wa uchaguzi jeshi la polisi litatawaliwa na chama kimoja, mahakama itatawaliwa na chama kimoja kilichoko madarakani, tume ya uchaguzi ikatawaliwa na chama kimoja. Kinachoweza kutokea, msajili wa vyama vya siasa ambaye ndio mlezi wa vyama hivyo ataegemea upande wa chama kilichoko madarakani. Kinachotokea ni wananchi kuamua wenyewe. Ndio maana Lungu hapo Zambia alipotaka kufanya mambo yake akawaambia mna mikutano ya hadhara, akasema sawa. Baadaye akaingilia kwenye mitandao kuzima mitandao ili sionyeshe wenzetu, kwa sababu wanajielewa. Haraka sana vyama vya siasa vilienda vikafungua kesi mahakamani, jaji akasema serikali washeni mitandao ili watu waweze kuona kinachoendelea. Sasa Tanzania kwa sababu wanao mchezo na tunaingia na hao hao na wameongeza wigo wa kutaka kuja kupola hayo. Tripu hii tutawaambia wananchi, hii unayoiona hii mzee, hii tripu hii tunawaambia wananchi, majumuisho yetu ni kwenda kuchukua hii fomu kwenye kituo cha kupigia kura. Hatutakwenda kwenye majumuisho. Sasa hivi tunarundamana kwenye kituo cha kupigia kura. Cha kwanza tushike karatasi hii, tutakutana mahakamani. Tukishachukua hii karatasi ndio silaha pekee. Wewe polisi Wewe utakayeteuliwa sijui usalama wa nini kwa ajili ya kulinda, ujue kabisa utakutana na nguvu ya wananchi. Kama kituo eneo hilo viko vitano na wananchi wanatakiwa pige kura wako 500, kila kituo 500 au 400, maana yake watu 2000 watakuwa pale kutafuta hii kopi ya majumuisho. Tusiende kule kwenye majumuisho, kwenye kituo cha kupigia kura. Dawa yao hawa ni hii, walitufukuza kwenye kituo cha kupigia kura ili waje wabadilishe matokeo pale. Sasa hivi tutalilinda jeshi la polisi, tutawalinda polisi wetu wasionewe na wakuu wa mikoa kuagiza kunyang'anya, kubadilisha matokeo kwenye vituo. Tutahakikisha mali namba moja ya Mtanzania wakati wa uchaguzi ni kura. Na jeshi la polisi linasema, sheria inasema jeshi la polisi ni kumlinda mtu na mali yake. Kwa mali namba moja, tutaacha redio zetu, magari yetu, tunakwenda kutetea uhai wa miaka 5. Tutalinda kura hii kwa gharama yoyote. Watoto wetu wenye uwezo wa kulinda tutakuwa nao kusaidiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo wajiandae, wajiandae. Na kama wewe uko Dar es Salaam unatunga, uko Dodoma unatunga sheria, unafikiri hizi sheria zitakwenda mlimani kule Umalila, tutakutana Umalila. Kwa sababu wananchi saizi wanaelewa Magufuli hakuja kunyang'anya hizi kura baba. Wala huyu Makonda naongeongea maneno haya hakuja huko Umalila. Ila kuna vihelehele wanaofanya haya mambo. Kuna vihelehele ambao wanatii maagizo kwa sababu ya fedha. Hawa ndio tutakao dili nao kuhakikisha kwanza wakae pale ili watu walinde kura zao. Hii ninaizungumza kwa sababu wananchi wamesema tumechoka, viongozi waambieni wasije wakasema baadaye ni sisi mmetutuma. Hapana, tumeamua wenyewe, tutatafuta viongozi wa kuwachagua wenyewe. Tumechoka kuongozwa na watu wa kuteuliwa. Wanataka mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge waliomchagua wao kwa kura yao, sio vinginevyo. Kwa hiyo nizungumze hilo kidogo, lakini niende kwenye maana yangu ya kukuletea mzigo huu, kwamba uone kwamba tuna maumivu, uone namna ambavyo tumetunza kile kilichofanywa dhidi yetu na Chama cha Mapinduzi kwa mkakati mkubwa na marehemu. Nataka nizungumze tu kwa kauli ya Bashite pamoja na mkuu wa mkoa alichoongea hapa. Bashite alizungumza si watoa taarifa, na mimi nikasema ni walalamikaji
Makonda.
kwa sababu kila jambo wao hatukivaa t-shirt tu tukapita kwenye kata unakuta hawa hapa wanasema oi, Chadema imepita huku, wanafanya fujo, wanawasumbua watu wetu wa usalama kila mara, viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Huyu kauli ya Bashite juzi ameulizwa swali juu ya kauli ya makamu mwenyekiti kwamba alipata taarifa kwenye vyanzo sahihi kwamba yeye alikuwa miongoni mwa watu waliomjeruhi, lakini walipomuuliza swali hili akasema kamuulize mama yako. Ukimnukuu Kinana makamu mwenyekiti wakati yuko Arusha kwenye maziko alizungumza swala la uongozi kwamba sio digrii wala sio elimu. Akaeleza baba wa taifa wakati wako kivukoni wanasoma masuala ya siasa kwamba alikuwa anapita jioni anawauliza viongozi wale wahitimu wake baadhi na wale wengine ambao wanaendelea na mafunzo juu ya namna ambavyo wanapata mafunzo yao. Alisisitiza swala la uongozi ni nini. Akawaambia uongozi ni tabia. Na hii ndio baada ya kutamka maneno haya juzi ndio naona na Mbeya tumekuja kupata kauli nzito. Kauli nzito sana ambayo leo ninafikiri nitaka nimkumbushe tu kwamba mbunge wa Mbeya vijijini Njeza Masache Chunya, kina Nasi Kyela wa Busokelo, akina Mwantona wanakusubiri mwenyekiti wa ulinzi na usalama, uhakikishie ulinzi uliouahidi kumlinda Tulia hapa, kwamba Tulia utapigana na mtu yoyote atakayechukua fomu ya kugombea ubunge Mbeya mjini, sijui Mbeya mjini, sijui kwa Mbeya yote, mimi sijajua, lakini wale nao wamesema kawasemee, kama umekuja kwa kazi hiyo, Kama umekuja kwa kazi hiyo, ni vizuri ukaenda nao, wanakusubiri kwa hamu. Lakini nikaona ni vizuri nijaribu kumkumbusha mkuu wa mkoa wangu Homera kwamba kwenye sheria za uchaguzi zinaruhusu vyama vya siasa, tume ya uchaguzi, mgombea mwenyewe, jeshi la polisi, mahakama, hawa ndio washiriki namba moja. Lakini unapoeleza watu kwamba ulidhibiti maandamano siku mbili tatu zilizopita, ukiwa unabainisha kwamba utatumia nguvu hiyo kwenye uchaguzi wao, na sisi pia tunasema wananchi wameomba sana kwamba jeshi la polisi liondolewe kabisa kwenye kushiriki kwenye uchaguzi, kwa sababu linasumbuliwa na watu wanaojiita sheria inawatambua kama ni watu wa ulinzi na usalama, kwa sababu jeshi la polisi pia wanaumia yale matendo mnawaambia wawafanyie wananchi, kwa sababu polisi nao wanatoka kwenye familia hizo. Hamna polisi aliyetoka Uganda wala Kenya, aliyetoka Uingereza. Polisi wetu ni wadogo zetu, ni kaka zetu, ni baba zetu, wengine shangazi zetu, wengine ni mama zetu. Kwa hiyo kama sio mamako wa kuzaa, lakini atakuwa mamako mdogo. Kama sio mdogo wako, basi ni binamu yako. Sasa huu ugomvi ambao mnautengeneza kulitanguliza jeshi la polisi kwenye vita, nilikuwa nataka nishauri jambo moja kwamba ni muhimu wakati sisi Chadema tunahangaika kulitetea jeshi la polisi kwenye mambo kadhaa ambayo nitataka kusema tu kwamba nchi hii imelichukulia jeshi la polisi kama ni kakikundi au kataasisi, yani kama kashirika fulani hivi mnavyosema hii ni kampuni ya ulinzi si nini. Hamjachukulia jeshi la polisi kama ni sehemu muhimu sana na ni taasisi kubwa ndani ya nchi. Haiwezekani Chama cha Mapinduzi kwa mkoa upo unaona majukumu ya jeshi la polisi yalivyo magumu, ukakubaliana kabisa kwamba jeshi la polisi kima cha chini kiwe 600,000. Haya ndio tunasema tupambane nayo Chadema. Sasa naomba pia mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya, haya ndio mambo watetee jeshi la polisi, kwa sababu huyu unayepigana naye kwamba utamlinda ukiacha wabunge wengine wanaomzunguka kwenye mkoa wako, unataka kumlinda mtu ambaye amewaumiza jeshi la polisi, amewaweka polisi kama sehemu ambayo hawana maana kabisa, kwa sababu bunge hili ndio ambalo linakaa linatunga sheria ambayo kutoka milioni 11 wamepeleka hoja ya kuhakikisha wanaboreshewa kupata mshahara milioni 16 kwa mwezi, ambao mshahara wa mwezi mmoja ndio miaka 36, 37 mpaka 40 ya nani ya anapostafu polisi anapewa milioni 18. Amejitahidi sana lakini 17. Sasa kama polisi anastafu anapata milioni 10 baada ya miaka 30 na kitu au 40. Wewe leo mbunge wangu Tulia umekaa hapa unashangiliwa, unasema uko sahihi, uko sahihi kabisa, na mkuu wa mkoa anadiriki kuona kuhakikisha na kupigania eti mtu mwingine asichukue fomu. Nataka kusema wakati Chadema tunapaza sauti juu ya haya, tunapaza sauti juu ya kuhakikisha jeshi la polisi mnaboreshewa na mnakuwa kwenye mfumo mzuri, mnaondolewa kwenye police force. Tunataka mkuu wa mkoa azungumze haya juu ya Tulia wake, anapokwenda aache kufukia hoja za msingi. Lakini pia huyu huyu Tulia, imeibuka hoja mkuu wa mkoa, imeibuka hoja inayohusiana na uwizi wa fedha kwenye fedha ambazo wanachanga za kufa na kufa na kuzikana. Jeshi la polisi kila jeshi la polisi ana bima inayohusu yeye, watoto wake.
Ana bima. Leo mmeanzisha mfuko ambao huko nyuma jeshi la polisi liligoma, lakini IGP Sirro kwa sababu alikuwa ni mzee wa upigaji aliamua kulazimisha hii ya kukatwa kila polisi shilingi 5,000. Tanzania nzima ni bei ni shilingi ngapi? Bahati nzuri CAG amepeleka wizi uliotumika pale. Huyu huyu unayesema anafaa amefukia maazimio, aje hapa tuambie bunge lake limeazimia nini juu ya hawa waliokula hela hizi. Je, Sirro ameenda kufuatwa kule? Ameenda kufuatwa? Ameenda kufuatwa, rudi kujibu tuhuma hizi? Hasa haya ndio mambo ambayo unatakiwa usimame kuhakikisha unawatetea polisi wako wa mkoa huu, sio kumtetea mtu ambaye anakaa bungeni anawaumiza watu, watu ambao yeye anajua kabisa hawalali, wanafanya kazi masaa 24. Kwa leo mimi ni siku ambayo nimeamua tu nizungumze, ujue mambo gani jeshi la polisi yanapitia, lakini mambo haya yanayopitia jeshi la polisi ni nani anawasemea? Nani anawasemea? Hawana mahali pa kusema. Tunaotakiwa kusema ni sisi, kwa sababu hatutakuwa na jeshi la polisi siku ambayo Watanzania wataamua tuongoze nchi. Hatutakuwa na jeshi la polisi lingine, ni hawa hawa. Kwa lazima tuhakikishe tunaboresha maslahi yao na kuhakikisha wanakaa sawa. Lakini mkuu wa mkoa, nikwambie jambo lingine ambalo natakiwa lifanye. Kuna swala ambalo jeshi la polisi wanalalamikia sana, wanapata shida. Jambo lingine ambalo ni kubwa sana kuhusiana na fedha hizo za mchango. Wao mapendekezo yao wanataka ni bora ukamwambia IGP kwamba polisi wa mkoa wa Mbeya wa kwako kwenye swala la mkato wa fedha hiyo ziingie wajichangishe wenyewe Mbeya, zisiende huko Dodoma, zinachelewa. Zisiende Dodoma, wachangishe ili akipata tatizo anaenda Mara, fedha yake dakika moja inapewa, anaenda anasaidiwa kule. Kwa sababu kinachotokea polisi huyu akipata shida ya maafa, aidha ni baba yake au mama yake, kwa sababu ile fedha inatakiwa inahusisha tu mama, baba, mtoto, yeye mwenyewe au mke. Sasa akipata matatizo haya, kinachotokea jeshi la polisi kwanza kupeleka hiyo fedha ili msaidie kwenye matatizo hayo. Kama anaenda leo kuzika, ategemee wiki 2 au 3 mpaka mwezi. Sasa hiyo fedha inasaidia nini? Jambo lingine la kuwasaidia hawa polisi mkuu wa mkoa, ndio nalizungumza na wewe tu kwa sababu ndio mwenye mamlaka ya kuweza kufikia mahali ukawatetea watu. Jambo lingine, huyu IGP anajifagilia kwenye fedha ambazo hana jasho nalo. Unasikia SP sijui nani, OCD si nani amefiwa na mtoto wake, anatangaza hapo sasa aliyetumu IGP kutokana na umuhimu wa mkuu wa jeshi nani, mkuu wa polisi wa kituo fulani ameona achangie milioni 1. Hapana, wasaidie mkuu wa mkoa. Hii lugha anayotumia IGP anaikosea. Zile fedha ni za kwao, zinatoka kwenye mshahara wao. Anatakiwa kama na hela anatoa basi ziwe tangazo milioni 2, au huyu aliyetangaza anatakiwa mmoja akamatwe aonyeshe milioni 1 nyingine, kwa sababu milioni ni hela yake aliyokatwa kwenye 5,000 kwenye mshahara wake. Jambo lingine ambalo watetee polisi, polisi sio wote wanapoajiriwa walikuta wazazi wao wapo. Unakuta polisi amestaafu, ana watoto wake 4, hamna aliyekufa, mke wake yupo na yeye yuko hai, Mungu amewajalia afya. Lakini kinachotokea kwenye fedha hii ya 5,000 hii, amekaa miaka yote hii anakatwa, hajawahi pata msiba. Sasa ana staff, ile ni sehemu ya mshahara wake. Watetee wawe na fungu wanapata, sio kupiga wakubwa huko juu. Sasa wewe utusaidie, kwa sababu CAG na ndugu yake ambaye akikaa mule haruhusu bunge likafanya maazimio yakawa wazi. Tumesikia bunge juzi baada ya taarifa ya CAG wamesema baadhi ya mawaziri hapa wanyongwe, wamefanya ufisadi wa hali ya juu. Lakini Spika Tulia huyu ambaye watu wanatupigia kwenye mikoa mingine wanasema huyo ndugu yenu yukoje? Hakuna mahala maazimio bunge limeazimia, tumesikia limepigwa pigwa juu juu, kila kitu kimeenda, biashara imeisha. Jambo lingine, mwenyekiti wa ulinzi na usalama, mimi ni mjumbe kwenye kikao cha RCC.
Hatujawahi kukutana kwenye kikao. Lakini hebu fuatilia, jeshi la polisi wanashona nguo wenyewe. Jeshi la polisi uniform ikiisha, anatafuta fedha, anakwenda kushona kitambaa. Saa hizi polisi wanashona combat zao ziko kama za Chadema, zimeiva sana, nyingine imepauka, nyingine iko hivi. Tunapambana Chadema kuhakikisha ili jeshi linatoka kwenye hilo eneo. Kazi ya serikali ni kuagiza vitambaa nje na kuomba saizi za polisi wao wa jeshi lao kuhakikisha zinashonwa. Yeye kazi yake ni kupokea kofia, kupokea combat yake, kupokea buti na saizi yake. Leo hii askari anatoka asubuhi anaanza kutafuta hela, akisimama barabarani apige mtu faini. Jana nilicheka sana, amejificha trafiki, amejificha kwenye kachaka, amekaa hivi, sema namwambia ndugu yangu, nyoka zitakuuma, unafanya nini huko? Ah, napima spidi. Mumebadilisha sheria ambazo zilikuwa ni huduma za kawaida. Tunapunguza ajali kwenye mikoa yetu, badala ya kutoa taarifa za kuhakikisha tumepunguza ajali umo mlima wa nyoka na maeneo mengine Mbarizi. Saa hizi nyinyi hamtoi elimu ya driving zaidi ya kuvizia, mnataka mtu akimbie sana ili mpate hela. Tunataka mturejeshe nchi yetu, turudishe kwenye mfumo. Mmeweka kila kitu ni chanzo, sehemu ya huduma mmeweka ni chanzo. Hii mnatesa jeshi la polisi, wanakaa kwenye vichaka. Ninafikiri jeshi la polisi linahitaji lisaidiwe. Lakini mkuu wa mkoa, kuna jambo lingine na naomba unisikilize tu na ufuatilie. Uzuri RPC yupo, atakwambia ukweli. Jeshi la polisi wanakaa mitaani, wamepanga nyumba. Jeshi la polisi wanakaa tunyumba tudogo. Hiyo hiyo fedha ya kodi ambayo imepitishwa kwamba kuna pango inatakiwa polisi anapopewa mshahara wake aingiziwe fedha yake. Polisi hapewi mpaka afuatilie sana, mpaka awe na mkubwa juu huko. Saizi polisi wa watu wamebaki kubangaiza humo mitaani, kukamata watu, wametengeneza uadui na wananchi kwa sababu huduma zao mumeweka hela, mnapiga nyinyi wakubwa. Sasa tunaomba mkuu wa mkoa, haya ndio mambo ukisimama uyazungumze, ndio mambo rais anataka asikilize kwenye maeneo hayo, unawatetea watu wake ambao wanaamini wanamsaidia kufanya kazi. Swala la pango hawatoi, lakini jeshi la polisi hata ukiwauliza leo swala la umeme inatakiwa fedha yao ipo kwenye wizara. IGP, hii fedha inaenda wapi? Inaenda wapi? Saa hizi waite polisi amwambie, wewe mwezi huu umepewa hela ya umeme, umelipiwa, umepewa pesa ya nyumba ambayo umepanga. Kama hajaandika barua nyingi, hajaandika barua nyingi za kulalamika na kukumbusha, hamna fedha. Alafu leo mnakaa mnawatumia, mnasema ho, sisi tutaona, mnaongeza. Sasa hivi mwanza kuwapa nyota, hata hawajaenda huko chuo, nasikia ana nyota ya pili, amekaa tu ana nyota ya pili. Ndugu zangu, hata mpandishe vyeo, tunachoweza kusema mumalize matatizo ya jeshi la polisi, ndipo mwanze kuhakikisha sasa mnatushughulikia. Lakini sisi tunasema, mimi nasema kama mwenyekiti wa mkoa wa Chadema, kwenye ilani yetu tuliweka wazi katika sera zetu nne tulizungumza wazi, hatuna eneo ambalo tutajeza nalo kama swala linalohusu demokrasia. Lakini unapozungumza demokrasia, tunataka kuhakikisha kwenye jeshi la polisi tunaondoa police force, inakuwa ni police service ya kuzungumza na watu. Polisi ambaye hata ukipita na gari ukienda kule nyumbani Nyara, ukaenda kule kata Maendeleo kule Mwamengo, ukaenda Igoma, ukipita wakusimamishe polisi waeleze wananchi matatizo. Tuna jeshi la polisi ambalo ukipita watu wanaanza kukimbia. Hatuwezi kuwa na jeshi la namna hii. Na hawa wanaosababisha haya ni wakuu wa mikoa, hawa wanaoagiza nenda kafanya hiki. Ndio huyu mwingine juzi wamemfyeka na nyengo huko kwa sababu hiyo hiyo. Na unaweza ukakuta aliyeamrisha nenda pale Kalinde kafanya hivyo. Ni hawa mnaamrisha. Kwa hiyo muamrishe mkiwa mnajua mnawasaidia, lakini sio jeshi mnalitengenezea mazingira magumu. Alafu wakija huku wanaamua kubana wapate hela za matumizi, tunaanza kugombana na wananchi. Tunataka uzungumze mambo ya namna hiyo. Mimi nitafurahi sana nikisikia unawatetea kwa wawe na mfuko wao wa Mbeya kuliko hivi wanavyoendelea kuumizwa kila eneo. Kwa hiyo niliona leo niwe na eneo hili nizungumze kwamba mkuu wa mkoa, nimekuwa nikizungumza kwa muda mrefu, nimepigiwa simu Kwamba umekuwa ukimsema unausema muhimili. Nikasema pana, mimi mkuu wa mkoa sijamsema kwa nia mbaya, ni kauli ya kwake yeye mwenyewe, na leo ndio namkumbusha kwamba bahati nzuri baada ya kuzungumza nimepokea simu za wana CCM, lakini wapenda amani, lakini na wabunge wanaomzunguka Tulia, na wao wamesikitika kwamba sisi ndio tunayepitisha hizo sheria, yeye anasimamia, sisi hatujahakikishiwa ushindi kwenye majimbo yetu. Kwa hiyo nilikuwa na shauri nako uende, lakini nimezungumza haya kwa tahadhari, na mwandishi wa habari sio uanze ukakate haka kapengele. Nazungumza hapa sio kwa ugomvi, nazungumza hapa ni maoni yangu kwa mujibu wa katiba. Nazungumza hapa nawakilisha watu, sio ya kwangu. Nimezungumza hapa, huwezi ujue kama baadhi ya jeshi, baadhi ya polisi wanalalamika wakikaa na wake zao, lakini mke wake ni mtoto wangu mimi, mke wake ni binamu yangu mimi. Na sisi matatizo tunayapata kupitia kwenye vyanzo vingi, wanatuambia kwamba huku hali ni mbaya. Kwa hiyo mimi nadhani IGP huyu sidhani kama yuko sawa sawa, na nadhani mama anaendelea kumfikiria kama anafaa kuendelea kuwepo hapo au hafai kuendelea kuwepo hapo. Sasa mimi sijatangaza vita, lakini ninaumia sana napoona chombo ambacho kinatulinda sisi, chombo ambacho wakati wa uchaguzi kinatumika vibaya, alafu kinafika mara kitendewi haki. Sasa ombi langu kwao, ninaomba kura za uchaguzi ujao, serikali za mitaa, tukimaliza tutakuja ubunge na urais na udiwani. Polisi kwenye kota zenu nipate kura nyingi, lakini polisi pia kwenye kota zenu tunaomba wakati mnakuja kule Umalila na maeneo mengine Mbeya mjini kwenda Chunya, mlioko huko polisi wadogo wadogo ambao nyinyi hampewi hela, hebu tukaungane tupate viongozi walio halali wakawatetee. Mimi kama nimekosea, ninaamini nimesema kwenye public. Kama kesho mtasikia nimekamatwa, basi kuwasemea nyinyi, najua nyewe wenyewe ndio mtakaye kuja. Mimi yangu nimemaliza, nasubiri wao utekelezaji wao. Kama nimeongea uongo, sijasema idadi ya polisi wako wangapi, lakini mkihitaji kujua Tanzania nzima polisi wako idadi ya wangapi, tutawaletea, kwa sababu hivi vyombo viko peupe sasa hivi ni kidigitali. Asante sana. Mimi na upande wa hilo ninaona niishie hapo.
Big Star TV habari.